Kama kawa kama dawa, hii ni Mtaa 254 na leo niko na kijana mmoja hapa ambaye amekuwa akisumbua kwa mitandao sana, Mash Mwana.
Yes.
Niko na swali moja tu kwako.
Niulize inakuwaje, lakini uko poa?
Niko poa sana.
Naona umewaka katikati ya siku na kuna baridi.
Vile inafaa.
Vile inafaa.
Kabisa.
Yes.
Niko na swali moja kwako.
Yes.
Mtoto wako akakuuliza future ya Kenya iko vipi, utamwambia nini?
Mi kitu naweza sema future ya Kenya iko very bright. Reason why is I'm a Christian and I believe in positivity. Ukiangalia there is a lot of things right now, kuna country ambazo ni first world zina fight but they have positivity. Hizo ni first world. So imagine sisi because of corruption, because of small small things, tuseme future yetu si bright, tutakuwa tuko grateful na God. So tuko na peace, uko hapa, imagine utoroki sahi na watu wanatoroka first world. Sijui kama una get hiyo.
Nakuget.
Unapata hatuko first world but tuko na peace, but sometimes tuna feel kama vitu haziko poa. So mimi mtu wangu naweza mwambia future ya Kenya iko so bright, number one because of peace, because of love. Number one, tukifanya interview sijakuuliza umetoka wapi, that means we have unity, we have the same color. So future ya Kenya iko very bright. As a Christian naambia kila mtu, let's pray for our country, let's pray for the world, because only God who can protect countries. Yes.
Shukran.
Asante sana.